Karibu kwa awamu yetu ya Mizani ya Wiki. Kabla ya kuingia kwenye sehemu yetu ya mdahalo, ilikuwa siku ya furaha katika jela ya wanawake ya Lang'ata baada ya wafungwa walioachiliwa huru kupewa vifaa vya kuanzia maisha, wakiwemo dada wawili waliokuwa wamefungwa pamoja.
Ilikuwa siku ya bashasha katika jela ya wanawake ya Lang'ata baada ya wafungwa walioachiliwa huru kupewa vifaa vya kuanzia maisha. Kwa wengi mazingira ya magereza yana maudhi, ila kwa baadhi ya wafungwa walioachiliwa huru leo katika jela ya wanawake ya Lang'ata, kukaa kwao kulikuwa kwa manufaa. Wakiwemo dada wawili waliokuwa wamefungwa na walipoachiliwa leo wakapewa vifaa vya kuanzia maisha pamoja na kukodiwa shamba la kulima.
Tukiwa na sister yangu, na nimesoma masomo mingi hapa Lang'ata. Nilikuwa nimesoma bakery na nikamaliza, sasa hii nikasoma farmers, mambo ya kulima, na nimesaidiwa na vitu zote za kulima. Nimebaiwa vitu za kutengeneza sabuni, nikabaiwa jembe za kulima, nimesaidiwa na pesa ya kununua mbegu, nikarentiwa shamba. Sasa niko tayari kwenda kulima Meru. Sasa naelekea Meru.
Familia ikielezea kwa furaha waliokuwa nayo baada ya kuwapokea wapendwa wao baada ya kuzuiwa kwa muda mrefu na kutengwa na familia zao.
Watoto wawili, niko na kijana na msichana. Maisha haijanipeleka vizuri vile, imerudi nyuma kiasi, lakini naomba Mungu itarudi vile ilikuwa.
Kwa wafungwa wengine, siku hii pia iliwapa ruhusa ya kutagusana na ndugu jamaa na marafiki, burudani likiporomoshwa na mashirika mbalimbali.
I'm sure we're having a number of visitors from all parts of the country to come and visit with their families, our clients who are here. So we have a whole menu for them of entertainment for them from various organizations that we partner with. And then today our clients will probably not be entertaining very much, but they'll be sit back and be entertained as they just chat away and bond and just get the feeling of what's happening at home.
Hali haikuwa tofauti katika jela ya Kodiaga katika kaunti ya Kisumu, wafungwa wakipewa nafasi ya kujumuika na kufahamu mengi kuhusu uhuru wao.
Na kwa siku kama leo ni siku ya kucelebrate the fact that justice is important. It is a pillar in our country. It is part of our national anthem, which is also a national prayer. And for that we are committed to promoting as IDLO.
Willy Lusige, KTN News.
Je, umechangia vipi katika kutunza mazingira? Kuna wengi hapo ambao wanatupatia kauli zao. Ngonyo Tom anasema kwa kuweka taka za nyumbani kwenye dustbin na kuzirusha pahala county garbage collectors wanakusanyia taka. At It's Kipsang anasema kuelimisha wanajamii kuhusu umuhimu wa kupanda miti. Msalimie sana mgeni wako Tanui Lily, mwambie pongezi, the sky is the limit. Tanui Lily ndiye mgeni wetu hii leo kwenye Mizani ya Wiki. Ana miaka 18 na alihutubu wiki hii ambayo imepita katika kongamano la mazingira la Umoja wa Mataifa, yani UNEA. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
I am 18-year-old Lily Tanui from Kenya. We welcome the developments achieved in Nairobi, including the first ever ministerial declaration. We thank the UNEA 3 presidency, the member states, and the UN environment. We commit to supporting the implementation through collaboration. However, between now and UNEA 4, we call for sustained efforts towards transparent reporting and accountability mechanisms. The impunity in the cases of environmentalists murdered across the world is disturbing. We welcome the strategy of the protection of environmental defenders and strongly demand for continued solidarity. Distinguished delegates, the world cannot remain silent while our communities and people continue to suffer. Finally, we call upon the member states to provide necessary financial support to UN Environment to help them achieve their ambitious targets and create a viable link to the HLPF. Distinguished delegates, progress is a long and continuing process. The system is not perfect and it might never be, but it is our obligation to ensure that tomorrow's system is better than today's. Pamoja twaweza, together we can.
Lily Jepkorir Tanui, nakuona unatabasamu hapo ukiwa unaangalia jinsi mambo yalivyokuwa. Ulikuwa unahisi vipi wakati huo?
Nilifurahi sana kwa sababu nilijua kwamba nazungumza katika kongamano kuu zaidi na nilijua ya kwamba nitasikika na watu wengi sana. Naam.
Na ilikuwaje mpaka ukajipata ama ukapata nafasi ya kuwa miongoni mwa wajumbe ambao watakuwepo katika kongamano hilo?
Kwanza kabisa naweza sema ni kwa sababu ya Green Future Movement ambalo nilianzisha mwaka huu. Tumeweza kupanda miti zaidi ya 5,000. Kwanza kabisa shuleni niko na chama cha mazingira ambapo tumepanda miti 2,000. Na naweza sema ya kwamba ni jambo hili la kuhifadhi mazingira na kupanda miti ambalo liliniwezesha kwenda kwenye kongamano la UNEA 3.
Na hii nia ya kuanza kupanda miti ilitokana na nini?
Naam. Naweza sema ya kwamba nilizaliwa kama napenda mazingira. Tangu nikiwa mdogo zaidi nilianza kupanda miti na singekubali hata mzazi wangu kukata miti. Tangu nikiwa mdogo nilipenda pia kusafisha mazingira pale nyumbani na nilipofika kidato cha kwanza pale Bunyore Girls, niliweza kuendelea na nia hili la kupanda miti haswa nilipoweza kutazama jinsi Wangari Maathai alipokuwa akipanda miti, akihimiza watu wapande miti. Nilipenda kazi ambayo alikuwa anafanya na tunaweza sema ya kwamba sasa hivi kuna uchafuzi wa mazingira, watu wanakata miti, tunaweza kushuhudia kubadilika kwa hali ya anga. Tunasema kwamba hivi sasa hata hauwezi sema jinsi hali ya anga inaweza kuwa tuseme wiki ijayo kama zamani. Na nikaamua ya kwamba mimi naenda kuhifadhi mazingira, nitapanda miti, nitafanya kila ambacho nitaweza kuhifadhi mazingira.
Naam, una miaka 18. Marafiki wako huwa wanachukuliaje hizi harakati zako za kutunza mazingira?
Kwanza kabisa ningependa kusema pale shuleni kila mwanafunzi ananisaidia na napata support kutoka kwa wanafunzi na walimu. Pia pale nyumbani napata support kutoka kwa majirani, wazazi na ndugu zangu.
Naam.
Naam.
Na ni kina nani ambao ulikuwa unataka sana kukutana nao ambao uliweza kukutana nao katika kongamano hilo la UNEA?
Katika kongamano la UNEA nilikutana na Cabinet Secretary wa mazingira, Professor Judi Wakhungu, ambaye alinipa pongezi kwa sababu nilikuwa nimetoa ujumbe mzuri kwa niaba ya watoto na vijana, na aliweza kuchukua email na akasema tutazungumza zaidi baada ya kongamano.
Na hii sio mara ya kwanza ambapo unapata nafasi ya kuweza kujumuika na watu ambao wanatunza mazingira katika ulimwengu.
Naam.
Tueleze zile harakati zingine ama safari ambazo umekuwa nazo.
Mwaka uliopita niliweza kwenda Yale University kule Marekani na niliweza kukutana na wanajumbe wengine 170 ambapo tuliweza kuzungumzia kuhusu kuhifadhi mazingira, kutumia green energy, na tuliweza kufurahi sana maana tulihutubiwa hata na lecturers pale Yale University. Yale University ni chuo ambacho kinajulikana zaidi ulimwengu mzima kwa sababu ya masomo yake ya hali ya juu. Naam.
Na ulikuwa huko kwa muda gani? Ni mambo gani ambayo unaweza kusema umejifunza hata uliporejea humu nchini unaweza kuwafundisha wengine kuhusiana na kutunza mazingira?
Nilikuwa kule kwa muda wa wiki 3 na niliweza kujifunza mambo mengi zaidi hasa kuhusu green energy. Na tangu nilipotoka kule niliweza kuhimiza majirani wetu kutumia biogas na solar energy. Na nina furaha sana maana hivi sasa tunavyoongea karibu majirani 10 wanatumia green energy, ambalo ni swala muhimu sana kuzingatia mazingira yetu.
Naam, tulipoanza ulisema kuwa tangu ukiwa mtoto ulikuwa unahisi kuwa mazingira lazima yatunzwe na hata ulikuwa unawaarifu wazazi wako, unawaambia wasikate miti. Walikuwa wanachukuliaje kauli zako?
Mara ya kwanza naweza sema waliweza kushangaa mbona niko mdogo hivi ilhali nasema wasikate miti. Kwa mara ya kwanza hawakuweza kusikiliza, lakini baada ya muda mchache waliweza kuona hapo ndipo nilikuwa na passion yangu ilikuwa na wakaanza kunipatia support.
Naam. Na mbali na hayo, unangojea matokeo yako ya KCSE.
Naam.
Ulikuwa unajipanga vipi kuhusiana na masuala ya mazingira na bado unasomea mtihani?
Kwanza kabisa mimi ni mkubwa wa mazingira shuleni. Kwa hivyo ni rahisi sana kupanga na viranja wengine kuhusu mazingira. Tunaweza panga maybe kwa muda wa saa moja tupande miti. Naweza sema saa hiyo si kubwa sana, unaweza sema italeta athari kwa masomo yangu. Na unajua ukipenda kitu, utafanya kila kitu utakaloweza ili uweze kuifanya itimie.
Na unatarajia matokeo ya aina gani?
Naam. Mtihani tuliofanya natarajia matokeo mazuri, maana najua nilijitayarisha vilivyo. Naam.
Naam. Na unataka kuingilia taaluma gani ama kusomea taaluma gani utakapokwenda katika chuo kikuu?
Ningependa kufanya environmental law. Naam.
Na hii environmental law, unaelewa yale maswala ambayo yanaizingira na itawezaje kuchangia hizi juhudi zako katika kuhifadhi mazingira?
Naelewa ya kwamba inahusiana na kuchunga mazingira. Na nadhani ya kwamba hivi sasa nimemaliza masomo ya kidato cha nne, lakini nimeweza kuhudhuria kongamano nyingi kama hiyo ya Yale, ya UNEA 3, na itanisaidia kuweza kujenga mambo ya mazingira.
Naam. Mbali na ile idadi ya miti ambayo umeweza kupanda shuleni ukiwa na wenzako, na pia kuchochea majirani waweze kukumbatia mifumo mingine ya kuweza kupata kawi, umefanya juhudi gani zaidi katika upanzi wa miti?
Naam.
Umepanda miti kwengineko isipokuwa shuleni na nyumbani?
Nimepanda miti pia katika kaunti ya Uasin Gishu, na nashukuru sana gavana wetu Jackson Mandago, maana baada ya mimi kwenda kule Yale aliweza kusimama nami, hata alikuja kwa sherehe yangu, tukapanda mti na yeye, na akaniweka kwa mikono ya Minister wa Environment Bi Mary Njogu, ambaye hivi sasa kukiwa na sherehe yoyote kuhusiana na miti lazima niwepo, na tumeweza kupanda miti nyingi hata na Lions Club Eldoret katika kaunti yetu.
Naam, Stanley Griffins anasema yeye, I have encouraged youth to grow trees and reduce smoking in public. Kuna mwingine hapa Bernard Kiptoo anasema by enhancing the 3 R's in solid management, that is reuse, recycle and reduce. Kwa maoni yako, unadhani wananchi wanafanya ama wanaweka juhudi za kutosha katika kutunza mazingira?
La, naweza sema ya kwamba wananchi wengi wanapenda pesa na hawazingatii uhifadhi wa mazingira vile jinsi tunavyohitajika kufanya. Nilikuwa pale Marekani na niliweza kuona jinsi watu wanahifadhi mazingira yao. Unapata ya kwamba hata karatasi ya switi hawawezi tupa mahali, na huko mazingira ni safi sana.
Naam. Kuna wale ambao walikuwa wanalalamika sana wakati ambapo kulikuwa na ile marufuku ya kutumia mifuko ya plastiki. Wewe umeichukulia vipi?
Naam. Nadhani ni jambo la muhimu sana, na hata pale UNEA 3 tuliweza kushuhudia maminista wengi walitupongeza kwa sababu ya jambo ambalo tuliweza kufanya kutoa matumizi ya plastiki Kenya. Nadhani ni jambo la muhimu sana na limeweza kutusaidia sisi katika uhifadhi wa mazingira.
Naam. Na wale ambao wanahisi kuwa hii mifuko ambayo tunatumia sasa, kuwa ni kwa nini tunauziwa mifuko hii, kwa nini tusipewe bure, unaweza kuambia nini?
Naweza kuambia ya kwamba hakuna kitu cha bure na lazima ufanye bidii ili upate chochote, na nafurahia maana mifuko hizi unaweza kutumia kwa muda mrefu, si kama mifuko ya plastiki. Kwa hivyo ukishanunua mara moja, si kama zile zingine unazitupa, unazihifadhi kisha utakuwa ukizitumia kila mara.
Naam. Amos Dindi anasema sasa hivi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Egerton, anafanya environmental engineering. Anasema tell that girl to inbox me, naomba kuwa nia yako ni nzuri. Kuna mwingine hapa anasema I harvest rainwater and use it for domestic use and agriculture. Kuna mwingine hapa anasema anafurahishwa na juhudi zako. Wengine hapa wanazungumzia masuala ya yale ambayo tulikuwa tunazungumzia awali. Kuna mwingine hapa anauliza juhudi zako katika kuhakikisha kuwa wananchi wengine haswa vijana wanaunga mkono juhudi kama zako ni zipi?
Kupitia kuhamasisha. Hakuna jambo lingine tunaweza kufanya, ni kupitia tu kuhamasisha na kuwaeleza ya kwamba kuhifadhi mazingira kutawasaidia wao katika maisha ya baadaye na hata watoto wao.
Naam. Kuna mchango gani tukimalizia ambao ungependa kuona katika sheria mbali na hii marufuku ya plastiki, ambao unadhani kuna mambo mengine ambayo yanaweza kuongezwa katika zile sheria ambazo zinasimamia mazingira kuweza kustawisha ama kuimarisha juhudi za kutunza mazingira?
Nadhani ya kwamba tunaweza kufanya mambo mengi zaidi. Kwanza kabisa ningependa kupongeza MP Honorable Chepkut kwa maana ameweza kupitisha lile swala la upanzi wa miti, na nadhania ya kwamba ni jambo la muhimu zaidi wanasiasa wakiweza kuhamasisha watu na kuwafanya waweze kuendelea kupanda miti katika nchi yetu.
Naam, asante sana Lily Jepkorir Tanui ambaye ni mwanafunzi ama alikuwa mwanafunzi wa Bunyore Girls na anangojea matokeo yake ya KCSE, lakini katika umri wake mdogo kuna mengi amefanya ambayo wengi katika umri huo hatujaweza kufikia. Alihutubu kwa niaba ya vijana katika kongamano la mazingira la Umoja wa Mataifa yani UNEA wiki hii, ambapo alipongezwa hata na Waziri Profesa Judy Wakhungu. Asante sana kwa kuungana nasi Lily, naendelea na moyo huo huo.
Asante. Asante.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Dira ya Wiki, na ni matumaini yangu kuwa Zubeida Koome atakuwa nawe wiki ijayo. Kuna wengi hapo wanauliza Zubeida yuko wapi? Zubeida, nataka namba yako. Naona nitaongea naye ili aweze kuzungumza na wewe. Asante sana kwa kutazama. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu kwa lugha ya ishara ni Miresha Owiti. Usiku mwema.